Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mara kwa mara tu huwa wanapambana naye, sio kwa sema asema wanamuogopa, hawawezi muogopa kwa sababu Makanika ni mnyama mdogo, lakini ni ile tu kwa sababu ni jeshi letu la taifa ndio linamteke cover. Hiyo ni lazima nionyesha kwamba ndio wanamlinda kwa sababu wanamzunguka, lakini hadi mpaka hivi hawajawahi kumwatakia au kumupuse au kumshika kwa sababu ni mwanajeshi wao. Bwana journalist, aliwahi kufanya defection. Kuna Makanika, kuna nani Sematama, au wote ni makanali. Kuna mwingine Mitabu naye mwenye amepanda juzi. Ila tumesikia kwamba yule mwingine alikuwa anaitwa Micho ndiye aliyefariki na radi, alipigwa na radi pale Bijabo. Bwana journalist, kama mimi nikisema kwamba FARDC piganishe Makanika ni kwa sababu Makanika yeye anapiganisha hata jeshi la taifa. Kumbuka ya kwamba Yaounde walimupiga Kamombo wakamkatakata colonel wa nchi yetu ya Kongo ambaye tulikuwa tunamjua, hata na wewe na wazo ulikuwa unamjua. Wanyarwanda ambao walikuwa ndani ya jeshi usiku ule, makamanda walitoka wakaenda kwenye wagumino wako Watwigwanyo. Asubuhi mapema walikuja kuwatake. Kamanda anakuja kuwatake wanajeshi wake.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Mtazamaji wa Kibenge TV, karibu tena kwenye channel yetu ya Kibenge TV. Sisi tupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina ni Juma Rajabu. Siku ya leo tuko na invité wetu special, nadhani siku mingi hamuoni kwenye channel yetu ya Kibenge TV. Karibu sana mzee.
Asante sana, nashukuru.
Labda kwa watu ambao hawakufahamu wangetaka kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, notable wa Mashua.
Labda tungesema pole sana kwa mkasa ambao umekuta.
Niko na afya yangu kama kawaida, na waza wewe mwenyewe unajionea kwa macho.
Siku ya leo tukuja kuongea hiyo swali ya jinsi umepata mkasa uliokumba, lakini siku ya leo tuko na swali lingine la tumeshukuru kwanza tena kwa kuja kwenye channel yetu ya Kibenge TV. Hali halisi ambayo iko kwenye mlima wa Nyanza za juu huko Mabijombo, wengine sehemu mbalimbali.
Asante sana bwana journaliste. Kufatana na hali ambayo iko kwenye milima ya kwetu, tukiona teritwari ya Fizi, teritwari ya Uvira na teritwari ya Mwenga, sana sana huko juu kwenye parke naturele ya Itombwe. Kwa sasa hivi hali iko vizuri kwa sababu Masango kuna amani. Ukienda Rubuga kuna amani, sheferi yote ya Wafuliru sasa hivi kunaonekana amani kwa sababu wakati hawa wanajeshi wa EAC walipopanda, wakiwa wanajeshi wa Burundi na wanajeshi wa Kongo wakiwa pamoja, sasa hivi tunaona kwamba kuna sura ya amani, ijapokuwa sisi kama wanotable wa Haut Plateau hatujaona ya kwamba jeshi ambalo limepanda limeshapambana na Makanika, kwa sababu parmi maadui ambao wako huko kwenye nyanza za juu, Makanika ni miongoni mwao ambaye anakolabore na magrupu za armee etrangere. Kwa hiyo mpaka hii leo bado tunasubiria na mpaka hii leo bado tunaangalia angalia nini kinaendelea Haut Plateau, kwa sababu Makanika ni kipingamizi kikubwa sana kwenye nyanza za juu. Ukiona bwana journalist, Makanika anakaa Bijabo, Makanika yupo Minembwe na jeshi la taifa lipo Kamombo, wengine wako Mikenge. Ni kama tu wana Wako sehemu moja wanajogeleana tu, lakini bado tunasubiria tuone ya kwamba nini kitatokea. Ijapokuwa tumesikia ya kwamba kuna magrupu za armée étrangère kama vile Red Tabara, Zabampe Maloise wamechapwa, lakini hata Makanika mwenyewe naye tunasubiria tujue, tuone, tusikie ya kwamba naye wamemkabili, kwa sababu na yeye anakosesha amani mu Haut Plateau, bwana journalist.
Labda kwa kipi zaidi kinatuma nyie zaidi msendi kumgombanisha hii Makanika? Ni huo kuwa ukaribu na jeshi la taifa ama ni?
Kama vile wazalendo mara kwa mara huwa wanapigana naye. Mara kwa mara huwa wanapigana naye wazalendo ambao walikataa ya kwamba nchi au udongo wa babu zao usipelekwe na wageni. Wao wanapambana naye muda kwa muda na saa kwa saa, kwa sababu kuna kwenye hizi siku ambazo zilizopita, bwana journalist, Makanika alikuja kuattaquer Vikarakara, akakuja kuattaquer Msika, hapo ni mterritoire ya Fizi, groupement secteur ya Lulenge, na walipambana. Alikuta wa autochtone, wa autodéfense wako vizuri sana, walipambana naye. Ni mara kwa mara tu huwa wanapambana naye, sio kwa sema asema wanamuogopa, hawezi muogopa kwa sababu Makanika ni mnyama mdogo, lakini ni ile tu kwa sababu ni jeshi letu la taifa ndio linamtake cover. Hiyo ni lazima nionyesha kwamba ndio wanamlinda kwa sababu wanamzunguka, lakini hadi mpaka hivi hawajawahi kumwattaquer au kumpousser au kumshika kwa sababu ni mwanajeshi wao. Bwana journalist, aliwahi kufanya défection. Kuna Makanika, kuna nani, Sematama, au wote ni makanali. Kuna mwingine Mitabu naye mwenye amepanda juzi, ila tumesikia kwamba yule mwingine alikuwa anaitwa Micho ndiye aliyefariki na radi, alipigwa na radi pale Bijabo. Hao wote nilisema ni wakuu viongozi ambao walikuwa wanatumika kwenye jeshi la serikali, lakini wakafanya défection wakaenda kuandaa vita kule. C'est-à-dire kule kuna vita ambavyo vinalenga balkanisation ya nchi yetu, bwana journalist. Ngoja nikwambie ya kwamba na niambie wengine wanaotutazama, kama nikisema wa autodéfense, c'est-à-dire wa résistants Mai-Mai, mkiwemo Biloze Bishambuke, wale ni watoto wa nyumbani na wale hawana haja ya kupiganisha jeshi letu la taifa, lakini wale wanaappuyer wale maeneo ambayo jeshi la taifa halipo, wao ndo wanamiliki ili kulinda raia na mali yake. Na wale wa Biloze Bishambuke, wa autodéfense, wa résistants Mai-Mai, wakati walipoona ya kwamba hawa Watusi wa Nyarwanda wanataka kubalkaniser nchi, kama vile ukikumbuka ya kwamba Makanika alikuwa ameshaandaa kiwanja cha ndege hapa Muramvya, ili washike ile Haut Plateau yote iwe ya kwao, na kisha kushika Haut Plateau yote waanze kuandaa jinsi ya kushuka Uvira, Baraka, washuke hata na Bukavu ili wakamate hiki kipande kama jinsi M23 imesha kamata Bunagana. Hiyo ndio ilikuwa lengo ya Makanika, lakini kilichosababisha wasifikirie ile lengo lao ni wale wa autodéfense, wa autochtone, wa Biloze Bishambuke, wa résistants Mai-Mai ambao bado wanatumikia udongo wa babu zao, ndio waliofanya, bwana journalist, wa siresire. Lakini mpaka sasa hivi Makanika angali na ile lengo, lakini ni kuambia tu wenye Rwanda wote ya kwamba hawataweza. Haiko tena ile kipindi ya nona sisi tulikimbia. Ulituona sisi wote tunakamata mizigo, tunakimbia njia ya Ubembe, tunaenda, tulikuwa tunaacha nchi, lakini sio kama leo. Sasa leo kila kabila linapigania udongo wake na linapigania ile ile sehemu, hakuna kutoka. Na isitoshe, bwana journalist, utakumbuka wakati Vital Kamerhe nafika hapa Uvira, alisimama kwenye stade pale, alisema ya kwamba haingekuwa hawa wa autodéfense, hawa wa résistants Mai-Mai, kama hii Kongo ishakuwa balkanisée. C'est-à-dire hawa vijana ndio wanasababisha hii nchi yetu isikuwe balkanisée, kwa sababu wao ndo wanafunga hii upande ambao Watusi wa Nyarwanda wanataka kubalkaniser, bwana journalist.
Kwa nini zaidi sana waga wa Unasemaga watu FARDC piganishe, labda ipiganishe tu Makanika, wasikose kupiganisha autodefense wa Majimaji.
Bwana journalist, kama mimi nikisema kwamba FARDC piganishe Makanika, ni kwa sababu Makanika yeye anapiganisha hata jeshi la taifa. Kumbuka ya kwamba Yaounde walimupiga Kamombo wakamkatakata colonel wa nchi yetu ya Kongo ambaye tulikuwa tunamjua, hata na wewe na wazo ulikuwa unamjua, alikuwa Vaya Kombata. Makanika alifika pale, aliua karibuni wanajeshi 30, akakatakata, anakata kamanda mkuu colonel kama yeye, anadumbukiza vichwa, anadumbukiza sijui nini ndani ya wese. Hile yote iko naonyesha kwamba wao nia yao ni balkanization. Isitoshe sio tu Makanika. Kumbuka Minembwe tena waliwahi kupiganisha Minembwe, wanapiganisha wanajeshi wa serikali. Kuna Wanyarwanda ambao walikuwa ndani ya jeshi usiku ule, makamanda walitoka wakaenda kwenye wagumino wako wa Twirwaneho. Asubuhi mapema walikuja kuwatake. Kamanda anakuja kuwatake wanajeshi wake kwa sababu anajua jinsi walilala na akawapiga. Hiyo niko nakwambia ni vitu vyenyewe vilitendeka mchana. Na ndio maana FARDC iliwezaka ku qualifier Twirwaneho Android mouvement terroriste. Iliwezaka iqualifier ni kwa sababu ni wateroriste wanataka kuua watu. Isitoshe mama sakira ambazo wako wanafanya, wameshakuja kuwatake nani Mikenge mara nyingi wanakuja kuwatakia jeshi la taifa. Hiyo yote iko naonyesha kwamba wale ni groupe terroriste, na wale iko naonyesha kwamba sio watu wazuri. Ila Maji Maji au Biloze Bishambuke hakuna sehemu wameshaenda kuwatakia jeshi la taifa, kwa sababu wanawaambia nyinyi ni Wakongomani na sisi ni Wakongomani, ila tuko tunapiganisha tu adui mmoja ambaye iko nataka kubalkaniza nchi. Bwana journalist.
Nadhani wewe mwenyewe uko wazi zaidi sana kuona kuna autodefense wa Majimaji wengine wanakosesha watu amani kwenye sehemu mbalimbali, na wote hao wanaonyesha kama nao ni wako unyume na kuleta usalama kwenye nchi yetu ya Kongo. Na ndio maana nimegusia kwa nini nao wasitaki kupigania.
Ndio bwana journalist, kuna magrupe fulani fulani ambao sio halali, eh? Ni ambao kazi yao ni wizi nini, vile wote mnaruhusiwa kuchapwa, hatuwezi kataa, lakini serikali yenyewe inajua ya kwamba kuna wale wa autodefense ambao wanapigania nchi yao, wapo ambao ni wa responsable, ambao hawana ile nia ya kukidnape mtu, ya kuiba nini, hapana. Wale ndio tuko tunazungumzia, lakini wale wengine wa majangili wale wote ni wa kukamatwa kamatwa na kuchapwa, haina shida bwana journalist.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.